Nimeshika mada zote, unajua time bado iko.
Oya, weka mic hapo katikati.
Sasa nasema hivi, we are in democracy na unajua ukiona unalia kura yako sana kwa Raila Amolo Odinga, hata sisi tunalia kuliko vile unalia,
Ni ukweli.
tunalia kuliko vile alikuwa analia.
Sasa angepigia Wajackoyah, kwa nini alipigia Raila?
Masaa ulienda kwa debe, ulipata watu wangapi?
Watu nane, watu wanne.
Ruto alikuwa pale, Wajackoyah alikuwa pale, Pastor alikuwa pale, na huyu mwingine hata nimesahau.
Wajackoyah na ule pasta
Wewe sababu gani ulichukua tu Raila? Kama ulikuwa unajua at long last Raila ataenda handshake, mbona ulichukua Raila?
na Wajackoyah alikuwa Mluhya hapo.
Na wewe unachukianga handshake, mbona ulichukua Raila Amolo Odinga?
Basi
Na umejua hata saa hii wale wanaenda shule primary kuna A B C D. Hata kwa ule mtu ajui kusoma kuna choice A. Kama huwezi chukua A, chukua B. Kama huwezi chukua B, chukua C. Hata chukua nini? Chukua D.
D F.
Hata kwa exam kuna demokrasia ya primary. Alafu wewe umesha chukua choice A, umeacha B na B ndiyo ilikuwa correct.
Unaanza kulalamika.
Alafu watu unaenda ku complain kwa watu wa NEC. Hati hujapita, wewe ndio ulichukua kitu wrong. Chukua result yako vile imekuja. Kweli ama si kweli?
Kweli?
Ukipata E, chukua hiyo ni yako.
Hiyo ni yako, wewe ndio ulichoose.
Ukipata A ni A.
Kwa
Lakini huwezi tamani upate maths A na ulichukua D D D D D na A pia ilikuwa pale. Mzee, nimekujibu. Na kuombea sana.
ameenda.
Na kuombea mzee sana. Afike 2027 aende apanis, huyo mtu atapanis na bado utawekea Ruto na upate mahali tunaweka ndi A. Sasa wewe utarudi tena aje? Wewe omba Mungu next time ukipiga mtu wako kwa rais. Lakini vile unalialia hii, hey, utaona Mungu bila kuchagua rais.
Unasema atakufa kama hajachagua rais.
Sawa? Nikiproceed nasema hivi about prayer, about kama Mr. Kanga alisema kuna mama anatoka Somalia. Huyo mama ali resign akasema sasa, akakuja hapa Nairobi akaongea na Ruto, ni kama Wakenya wanaona ni kama atapea baba Raila Amolo Odinga support yake. Kitu ya kwanza ujue hii kitu, ule mama endi kupiga kura. Hii ni president ndiye watapiga kura. Na hesabu tuende tufanye kwa nyumba yako. Endi uangalie, mimi ni supporter ya Raila Amolo Odinga, lakini hii kitu ya AU coming next year niko naye 50-50 sana. Sana sana baba Raila Amolo Odinga na huyu jamaa anatoka Djibouti. Tuangalie hao watu wawili. Kitu najua, angalia French. French ili colonize countries ngapi within Africa? Na Djibouti was colonized by which country? Djibouti was colonized by French. Kweli kweli ama si kweli? Kenya was colonized by British. Sasa it means Raila support yake itapewa na zile countries zote was colonized by British, watapigia Raila Amolo Odinga kura. Na country zote was colonized by French watapigia ule jamaa. Sijajua, lakini najua hiyo kitu inaendanga hivyo. Sasa juu ende uangalie hii kitu itakuwa Christians against Muslim.
Muslim.
Hiyo kitu ni ukweli. Na wataenda wote waongee lugha ngapi? Moja. Wakishaongea lugha moja ndiye watatoa hata kani waseme wewe ende upigie nani. Hata sisi wa Kenya, hiyo ndio the reason why unasema election kama watu tunataka kufanya. Hata last time Baba na Ruto walienda huko ng'ambo,
Wakaongea.
unasema ati wazungu ndio bado wanachagulia president ya Kenya. Kweli ama si kweli? Hiyo ndio the reason British bado wako hapa Kenya. Nasikia? Sasa ndiye baba apate hii kitu. Juu hata Portuguese walicolonize Africa, tuko na German na tuko na Italy. Sasa hizo juu utapata kama German walicolonize Africa, lakini Germans ilipata countries kidogo sana. Italy hivyo hivyo, Portuguese pia hivyo hivyo. Lazima tuangalie relationship kati ya German na French iko aje, relationship kati ya Italy na British iko aje. Tukipata kama British iko free na watu, it means Baba Raila Amolo Odinga ataenda kupata. Just to be free and fair. Usiseme ati Ken Sonko hataki baba. Hii ni hesabu, si kura ya Kenya. Na pale hakuna Chebukati, hii ni hesabu. Ya mwisho nakuja kwa CEO, vile Nuru Okanga amesema about Kenyatta Hospital. Kusema tu kweli, hakuna kitu mbaya kama mtu amekwama hosi. Kwanza Okanga, mimi nimerecognize sana Mr. Kindiki kwa kazi amefanya. Kindiki, Mungu akujalie na kuongeze masiku. Mtu akifanya vizuri tukubali tu amefanya vizuri, hata kama unamchukia mtu. Hata Biblia inasema masaa nilikuwa njaa ulinipea chakula, eh? Masaa nilisiku ulikuja kunitembelea. Masaa Okanga alikuwa na shida, nani alikuja akamsaidia? Kindiki. Sasa it means hata masaa Kindiki atataka kura 2027. Okanga, hata ukipata Kindiki na baba Raila Amolo Odinga kwa debe, funika tu macho pap, pea Kindiki. Ha. Funika tu macho juu. Hiyo kura ukipiga kama unaona hiyo karatasi, baba Raila Amolo Odinga pia najua unapenda, lakini utaangalia tu, utamwambia tu baba kidogo tu, wacha tu nipea nini Kindiki.
1 minute.
Juu ukirudi pale utapata kama mtoto yake atakuuliza Okanga, baba Nuru, ulienda wapi? Nilienda kupiga kura. Na hiyo kura ulipiga wapi? It means Okanga, hata sai mtu Mungu kama atakusaidia na mtoto huyo, mtoto yako name Kindiki, usijali, umesikia? Alafu kitu naweza kumwambia Wakenya, nimesikia kama ndugu yangu anakuja hapa anasema ati watu wa Western wa kura waende na kura yao, waende na party yao. Siko ubaya, bado we are in democracy. Baba Raila Amolo Odinga unasema ni betrayal, alikubetray kura yako moja, tujakataa.
30 seconds.
Sawa, 10 seconds nataka kutumia. Tujakataa hiyo kura yako moja, lakini hata we pia enda usome history ya government ya Kenya. Hata Martin Shikuku during multi-party alienda akakula kuku State House kwa Moi. Tujasema bado tumenyamaza naye. Unasema uombe Mudavadi msamaha. We ni mtu mzima na sometimes uko mbele ya Mudavadi na umri, mbona kumwambia Mudavadi advice? Kuna vitu zingine we ni mzee na we ndio afaa uweke watu chini, useme leo hii tunaweka aenda kuweka kura mahali fulani, juu kitu unaona ukikaa chini sisi tuwezi ona, alafu unakuja sasa umeanza kulialia ba. Ni kubaya sana ukilia kama watoto wanaona.
Time out, ndugu yangu.
Nataka kumwambia ukiona baba Raila Amolo Odinga alifanya mbaya, hakuna mtu perfect kwa hii dunia. Hata Mungu mwenyewe angekuwa perfect, angesema turudi kwa mchanga, angesema binadamu akufe, angekuwa tu fair na tukaa milele na milele.
Eh, hawa.
La kama yeye mwenyewe hakukuwa fair na akasema lazima tukufe, it means hata pale pale lazima bado corruption ndio ikuwe. Ukweli ama si ukweli?
Kweli.
Ninge proceed lakini hakuna.